Kumradhi wa Tanzania, kumradhi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya awamu ya sita. Nafurahi kwa hotuba nzuri aliyosoma makamu wa rais kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtani wangu, babangu mdogo, Mheshimiwa Isdor Philip Mpango, nashukuru sana kwa hotuba hiyo. Najua hotuba ameandikiwa, maana alikuwa anasoma, sio kama alikuwa anatoa kichwani. Napenda nimjibu tu kwenye hilo suala la vita ya Ukraine na Urusi pamoja vita ya Israeli na Palestina na hao wafuasi wa Hezbollah. Hivyo vita vipo, lakini mafuta bado yanauzwa bei rahisi kwa sababu Russia amepeleka bomba la mafuta mpaka China na bomba lingine linaelekea India pamoja na bomba la gesi. Kwa hiyo mafuta ya Urusi yako chini. Middle East ni hapa jirani tu, kuna mafuta Misri, kuna mafuta Oman, kuna mafuta hizi nchi zingine za Saudi Arabia, mafuta bado yako chini, lakini kwa sababu mafuta yanauzwa na hayauzwi na serikali, anayenunua mafuta kuyaleta nchini sio serikali, ni watu binafsi ambao wengine wanafaidika na mikopo ya benki kuu au mikopo ya serikali, mikopo ya mabilioni, lakini bado wao wameingia tamaa, wanatuuzia mafuta bei kubwa, alafu kwenye vituo vya mafuta saizi hawatoi receipts. Kwa hiyo serikali inakosa mapato, na mbolea hii bado inauzwa bei ndogo. Maana yake mtengeza mbolea hii mkubwa sana ni serikali ya Urusi chini ya Bwana Vladimir Putin, rais wa Russia. Ukiweka na usafiri bado mbolea iko chini. Alafu kitu kingine, wafanyakazi wa Tanzania kipato kiko tofauti sana. Kuna watu wanakula milioni 15 wako Ikulu pale, kuna watu wanakula milioni 20, kuna wastaafu sasa hivi wa juu mtu anapata milioni 110 kwa mwezi. Sasa jiulize, Mwalimu Nyerere alistaafu alikuwa anapata shilingi ngapi? Mama Maria anaweza akasema haizidi hata shilingi, haizidi hata 100,000. Sasa mnasema wanawake wastaafu wa juu marais wapata 40%. Kama huyu anapata milioni 110 rais mstaafu, mke wake atapata milioni ngapi? Piga hesabu hapo, inakuja karibia milioni 50. Sasa kama huyu mamangu mmoja ni mbunge, kwa hiyo anapata hela ya ubunge milioni ngapi hiyo? Milioni 16 na marupurupu, alafu muongezea na milioni 40. Na mafuta na kila kitu na simu za mkononi. Wanaolipa kodi yoyote wananchi ni watu wa chini. Alafu tukikubaliana haya mahindi yasitoke nje, lazima yawe na utaratibu. Serikali ndio iuze mahindi kama inauza Kenya wapi. Lakini sasa mahindi yako Uriri pale mpakani, ndio kama Gulio ndio imegeuka Gairo. Mahindi yanatoka, serikali haipati chochote. Sasa sijui tunakwenda wapi. Haiwezekani mtu mmoja anapata mshahara milioni 16 alafu mnasema kima cha chini milioni haifiki hata 700,000 au 800,000. Angalia sasa hivi au madereva wa maroli tulipendekeza kwamba wawe na mikataba na wawe na account benki, hela zao ziwe zinaingia benki, mshahara wao moja kwa moja, wanakatwa NSSF, wanakatwa kodi ya serikali. Tukafanya SMS ni 5 billion T shillings kwa mwezi. Hizo hela madereva mabasi na maroli na madereva wote walioajiriwa, makampuni binafsi na watu binafsi, tunapata bilioni 5. Hizi bilioni 5 tunaweza tukaziingiza kwenye vyombo vya dola, kama ila chai, au tukaingiza jeshini, tukaingiza sehemu yote, au tukaamua kuwalipa hao wastaafu ambao hawajapata kitu chochote. Nikapendekeza tena kwamba matrafiki wafanye kazi, wakusanye kodi, wakusanye hizo tozo za barabarani. Tukafanikiwa kuingiza bilioni 5 kwa mwezi. Sasa ukipata bilioni 5 na bilioni 5 na bilioni 10, kwa hizo bilioni 10 unaweza ukalipa madeni. Wakati mheshimiwa unasema tunadaiwa trilioni 2 na karibia na bilioni 6 au milioni 600 za mifuko ya NSSF, tunaweza tukalipa hiyo bilioni 10 10. Tujiweke maximum bilioni 10 kwa miezi 12, utapata ngapi? Bilioni karibia 120. Unakuwa unapunguza hao watu wana njaa, wala watu walipe kidogo kidogo, wana shida. Lakini sasa haieleweki, na nilipendekeza tena kwamba serikali sasa ivunje mkataba ule wa Marekani wa kwamba mafuta yataletwa na watu binafsi. Serikali kama serikali ilete mafuta, Ipange bei kusudi bei ikiwa walau nzuri itaweza serikali kukusanya hizo hela na kuhudumia shule na vyuo. Wahadhiri wa vyuo vikuu hawana kitu chochote. Hizi hela mnazowapa zote zinaishia kwenye matumizi ya kawaida. Tunayo gesi hapo. Au wahadhiri wa vyuo vikuu na vyuo vya kawaida na mashule na masekondari, tungetafuta kampuni ya Kirusi au ya Kichina ikatengenezea matenki ya gesi haya, mitungi, tukapeka kwenye mashule, vyuo, na hao wahadhiri na walimu wa vyuo na mashule wakanufaika na gesi yao ya nchi, tukapunguzia hali ya maisha. Ya sasa wahadhiri wa vyuo vikuu tunahesabia milioni 2 mshahara, sijui milioni 4, afu tunakata kodi kubwa. Unakuta wanaishi maisha magumu, nyumba zenyewe hazifanyiwi ukarabati. Toka enzi ya Nyerere chuo kikuu cha Dar es Salaam kiko ovyo, ukienda milango imechoka ya vyoo, vyoo vyenyewe vimechoka, ukienda kila mahali ovyo ovyo tu. Lakini watu wanapiga hela, wanahamisha. Ukisema wanasema mtafute huyo jamaa tumkate shingo. Sasa mimi nasema kwa sababu watu wategemea mairizi, na sisi ni wajukuu au ni vitukuu wa machifu, kama kina Nyerere na Kawawa na Kayibanda kutoka Burundi na Rwanda kule, na wakina Rwagasore walikuwa wanakuja pale Kanazi kwa Kalemela kusujudu yule mdudu mkubwa yule. Yule mdudu bado yupo, sio kwamba amekufa. Tukitaka kumwamrisha tu anaingia hapa na meza, hatoki mtu ndani ya bunge. Sijui kama mnalijua hilo. Yaani huyo unaweza tukaomba tu tukiwa hapa hapa Dodoma tu akatoka kule akaja akawameza watu hapo. Waulizeni waliokuwa wanamsindikiza Kawawa pale. Nafikiri uhuru wa nchi ulipatikana Bagamoyo tu. Kazi kubwa ilifanyika kule. Na ndio hiyo kazi iliyomfanya Mjerumani ashindwe vita. Formula yote ilitoka pale. Narudia mara ya pili, nishawahi kuambia. Formula iliyofanya Mjerumani ashindwe vita, Mwingereza aweze kushinda kule Italy na Japani na kule Burma. Babu zangu walishiriki kufanya hiyo formula, waliondoka nayo wakiwa na wakina Msuguri, David Msuguri, CDF mstaafu, na wale wazee wawili kutoka Mbeya wale nimewasahau, wamekufa mwaka juzi. Ndivyo walivyokuwa pamoja na yule mzee mmoja wa Kindengereko. Kwa hiyo watu kukaa kimya sio kama wajinga. Najua makamu wa rais hotuba umeandaliwa kwa protocol, wewe unasoma tu, lakini Watanzania wameshachoka. Viwanda vya sukari hivyo watu wamepewa tu, tunataka viwanda virudi vyote. Hakuna ubinafsishaji usiokuwa na faida. Haiwezekani viwanda viko kwenye ardhi yetu tumewataifisha Waingereza, alafu mnasema amebinafsisha. Mikataba iko wapi? Kama ameuza hela amechukua nani? Risiti ziko wapi? Mikataba ya kuuza iko wapi? Viwanda vya bia bado ni vya kwetu, kila kiwanda kilichopo. Na hizo mashine zilizotoka Kenya zikaletwa hapa za General Tyre tunataka zifungwe. Mambo ya kutuambia kwamba watu walikufa waliokuwa nafunga hizo mashine, hatutaki kusikia biashara hiyo. Kama vipi na sisi ni mainjinia. Mimi mwenyewe binafsi ni injinia wa makatapira, vifaru, injini za ndege za makalibwaya, mafoka, mainjini yote ya Cessna na Twin Otter. Natengeneza, nafungua na kufunga. Hizo mashine hizo tuambieni mashine zina shida gani? Kama Kenya zilikuwa zinafanya kazi, wakodini mafundi kutoka Kenya walikuwa wanazitumia, waje wafunge. Shamba la mpira lipo Morogoro hapo, raw material, tufunge viwanda vifanye kazi hiyo, viajiri watu, tupunguze majobless. Ndio maana Edward Moringe Sokoine, mheshimiwa waziri mkuu wa zamani hayati Edward Sokoine alisema, alimwambia Nyerere, waambie wenzako watupe hela zilizoko nje za kigeni, tufunge viwanda vingi. Hawa vijana miaka 10 inayokuja, hiyo ilikuwa ni mwaka 70 na ngapi? Ilikuwa ni 74. Hizi hela zitazalisha, alafu tutarudishia hela yao. Lakini wakina mheshimiwa Kingunge marehemu huyo mjomba wangu akamwambia Kawawa, msikubali. Kwa hiyo hii fitina ilianza siku nyingi, nchi ingekuwa mbali sana. Nchi ingekuwa mbali na tungekwenda mbali. Sasa tunaomba hiyo bei ya mafuta ishuke, kwa sababu hatuna faida nayo Watanzania, kwa sababu NSSF bado hakuna. Kama hivyo nilisema juzi, mabrigedia wanne zaidi hawajaingiziwa hela yao. Kwa nini hawajaingiziwa hela yao? Kwa nini polisi wa kawaida wapate hela, brigedia asingiziwe mshahara, asingiziwe marupurupu? Kuna kitu gani hapa? Kama mwataki si mwafukuze kazi? Mwafukuze kazi waje kwetu huku.
Na ndio maana nikasema kwamba kama nasema uongo basi nihojiwe mahali popote. Na kama mimi nasema uongo basi serikali kanushe kwamba hao jamaa miezi yote mitatu haikuwa hajaingiziwa mshahara. Kama wengine wanaingiziwa, kwa nini wasiingiziwe mshahara? Nikasema pia na swala la ubalozi wa Marekani. Serikali ya Marekani iko tayari kulipa zaidi ya trilioni 8 zaidi ya mwaka sasa. Lakini washauri wa Mama Samia, mama yangu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baadhi ya washauri sio wazuri. Sasa kwa sababu wanategemea mairizi hayo na waganga Rufiji na Lindi na Mtwara, kama waliotaka kumuua Makonda wakati anaenda Mtwara. Vijana wadogo tu, lakini wanafikiri nchi wameshaikamata. Sisi wenyewe tumekulia Ikulu hapo zaidi ya miaka 4.5. Tunajua vizuri kuanzia underground mpaka juu. KJ 34 tumekaa, tunajua. Hizi kambi za jeshi sio za hapa, sio za Marekani, sio za Poland. Tunazijua vizuri tu, sio za Norway. Sio za Sweden, tunazijua vizuri tu. Ukizunguka huko utakuta majina yetu yapo. Karen 5, Karen 5, Karen 6 utayakuta. Alafu utauliza huyu mtu yuko wapi? Kwa hiyo tunajua vitu vingi, sio kukaa kwetu kimya, sio pumbavu. Na wale wote wanaofikia kwamba tatukata shingo sisi wasifikiri watakuwa salama. Tushatoa maelekezo, kutakuwa na kulipiza visasi visivyokuwa na mwisho. Kama hivyo walivyotaka kukondoa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Watu wote wanajulikana, wana kamati zao za ufundi, kazi yao kuondoa watu. Wakishindwa mtu kumuondoa, kumpiga risasi, basi wanamuondoa kimuujiza, anaonekana amekufa. Watu wanaweka mwili kwenye sanduku, kumbe anaweka gogo. Yule mtu anapelekwa huko Msata, anapigwa viboko tu. Sisi hiyo tunajua, tumefanya utafiti toka 98, tunajua mambo mengi. Na ndio maana tunasema yote anayetufatafata hatutomwacha salama. Kama sisi tutakuwa tumezimika, basi watoto na wajukuu watalipa visasi mpaka mwisho. Ndio maana nimwambia mama kama anaweza kuacha mwenyewe ngazi salama ni bora, lakini vinginevyo atakuja kufika wakati yeye na familia yake watapata shida. Angalieni mifano Gaddafi, angalieni mifano ya viongozi wote waliotangulia. Kama Nyerere aliondoka kiurahisi, basi fitina ile iliyomuondoa Nyerere inaweza ikamuondoa mama. Mama sisi tunamlinda. Tunajua aliyomweka ndio wao ishamgeuka hata kumuondoa, anampigia kampeni chafu na nini. Sasa ndio tunasema tunataka serikali sasa inunue mafuta yenyewe. Mafuta tunayo, Magufuli alishachimba visima vitano nchi kavu, kimoja kiko Tanga pale. Tunaweza kurudisha mashine zetu za refinery tukafyonza mafuta pale, ni ya kwetu, hakuna mtu wa kutuingilia. Tunafanya refinery, mafuta tunasambaza. Tunaweza kufyonza gesi baharini pale, walimu wetu wa vyuo vikuu, walimu wetu wa shule ya sekondari na nini wanapata gesi. Na gesi hiyo tunaweza tukauzia hata Wachina, wanahitaji gesi. Wanakuja tujengea nyumba za walimu na watumishi wa umma vijijini kote huko. Nyumba ndogo tu za gharama ndogo tu. Watumishi nao walale mahali pazuri. Lakini sasa haiwezekani mtu mmoja apata mshahara milioni 16, 18, 20, alafu fitina nyingi. Tuliwaambia wekeni sheria kudhibiti uchawi, mnakataa kuweka hiyo sheria. Kwa nini? Wekeni basi, au mnasubiri mpaka sisi tutume yule jamaa yule? Tukimtuma yule jamaa apate kuwa salama. Waulizeni Wajerumani wanajua enzi ya Governor von Wissmann akiwa na babake Chief Kalemela, Chief Kaigi, walifanya nini Ikulu hapo? Ndio maana unaona sasa hivi Ikulu hapo pakiingilika, mtu mwingine akiingia nakuta kuna majoka yamejaa, kwa sababu kama unafanya vibaya huwezi kuingia kwenye ofisi hiyo. Lazima ukutane nao, nao sio mchezo, na hakuna mganga wa Oman wala Saudia anaweza kupambana nayo madude, kwa sababu haya ni asili. Ili uweze kutenda haki vizuri, yale huwezi kuyaona, lakini kama utendi haki, unahamisha masurufu, unafanya nini, lazima utakutana nayo. Kwa hiyo usishangae siku moja uko ndani ya VX unakutana unalo, unakuta umelikanyaga, sijui utafanyaje, sijui utaruka, utafanyaje. Kwa hiyo kama ni uganga unazidiana, labda niwaambie tu, mimi nishafanya research sehemu nyingi sana. Kwa hiyo formula zipo, lakini tunajaribu kufanya siasa na nini kuangalia, lakini kama mtawala yote anamshauri mama vibaya bana, au ni wauni, sisi wauni kweli, kama jamaa anavyosema, wanasema tumechanganyikiwa na maisha. Kama wale mama zangu wadogo wale Wanakula mshahara sijui milioni ngapi. Wanasema huyo chizi bwana. Huyo chizi, wanaambia mwanasheria wa Wizara ya Mambo ya Nje kwamba mimi ni chizi faru. Ningekuwa chizi mimi ningeendesha idara ya ubalozi wa Marekani kwa miaka 36. Nimefilisika kampuni 4 kwa fitina. Nilikuwa natunza familia zaidi ya 30 na kisha unapata kodi ya nyumba, unakula, unaenda shule, na wengine nikawahamisha watoto zaidi ya 400 nikawapeleka South Africa, nikapeleka bachi ya pili 400, nikapeleka bachi ya tatu 400. Hawana passport wala nini, lakini wameingia, walikuwa wanakula, wanaoga, wanasoma mpaka wamekwenda Cuba, wamekwenda Poland, wamekwenda nchi kibao. Na sasa wako ndani ya nyumba hapa na wanaongea Kiswahili vizuri tu kama wamezaliwa Manzese. Kwa hiyo tunachotaka kusema, hotuba ni nzuri, lakini kwa watu wa chini wataendelea kuwa maskini. Tunataka serikali ihakikishe madereva wote wana mikataba. Hiyo mikataba itasaidia serikali kupata kodi, NSSF itapata kodi, itapata hela. Kesi ziko SMA, mtu anatakiwa aende na mwanasheria. Huyu maskini amefukuzwa kazi, mshahara 700,000, atapata wapi hela kwenda na mwanasheria? Atapata wapi? Watu wengi wanapoteza haki zao kwa sababu hawana uwezo wa kuweka wakili. Na mawakili wa kwetu kama wanavyojua, kuna wakili mmoja alikuwa na kesi ya mjomba wangu. Mjomba wangu yuko Uingereza, katuma hela. Kuna kampuni moja sitaki kuitaja, ilipewa milioni 50 kajenge Moshi kule. Jamaa wamekwenda wamejenga msingi tu, mwaka wa tatu hawajamaliza na hela milioni 50 walishavuta. Sasa kila wakidaiwa wakienda polisi wapi? Kesi imeenda mahakamani, wakili ametumiwa hela. Sasa hivi anasema anafanya petition, anataka kupeleka kukata rufaa, wakati nakala ya hukumu hajampa huyo bosi wake. Na anasema kesi ilikuwa mara moja, mention ya pili ikabadilishwa tarehe, ikakuta imeshahukumiwa. Sasa hapo unasema kuna wakili. Kuna wakili mwingine anasimamia kesi ya mirathi. Marehemu mke wa mjane wa marehemu anapinga kwa sababu anapambana na watoto wa nje ambao baba yao alishawapa vyao, lakini mke mdogo, nyumba ndogo, anadai kwamba na yeye apate huku. Na mtoto mwingine yuko ugaibuni huko, na yeye anadai ni mtoto wa marehemu, alisaidiwa tu kusoma na kupewa maisha, lakini naye anadai apewe mirathi. Lakini huyu wakili sasa wa mjane anaweka mapingamizi ya sheria za mwaka 2002, wakati sheria 2022 na 23 zimebadilika. Wakili mwingine wa pembeni anamwambia, bwana mama, mwambie wakili wako huyu aweke pingamizi hili kwa sheria sasa. Wakili yule anakataa kuweka pingamizi hilo. Sasa unajiuliza nini? Na milioni 6 kashalipwa. Hapo tuna wakili au tuna mawakili au tuna shida? Chama cha mawakili Tanzania na vyombo vya dola, mngeangalia sheria upya ya kuwabana mawakili ili haki zipatikane na kesi ziende haraka. Kuna watu walizulumiwa maeneo yao pale Boko, na babangu mdogo mmoja yupo, simtaji jina, lakini kesi na miaka 5 mahakamani na ina wakili maarufu. Sasa unajiulizaje hiyo kesi haijasikilizwa mpaka leo miaka 5, na hela wanachukua tu. Wadogo wako Marekani watuma hela, watu wanagawana, wanakula. Hayo ndo matatizo yaliyoko Tanzania. Makonda alichosema alisema kweli kwamba mahakama hamna. Mimi mwenyewe nimeendesha kesi miaka 15 nimemaliza. Chini ya Jaji Ruvanda tarehe 25 Oktoba mwaka uliokwisha huu. Lakini bado jamaa tumekwenda kwenye bill of cost. Nimekuwa awarded kulipwa milioni 2,100,000, lakini nilivyokuwa naomba nakala yangu ya hukumu sipewi. Maana fokewa, mheshimiwa huyu ananifokea, ananifukuza. Kumbe kusudi ule muda wa kukata rufaa mimi uishe, na muda umekwisha. Nataka nikazie hukumu nilipwe ile milioni 2,100,000. Mwenzangu ameomba reference, amekata rufaa. Kwa hiyo sasa utaona mahakama tena, hiyo ni mahakama kuu ya ardhi na nyumba. Hivyo unafikiri tunakwenda wapi? Kwa hiyo mirorongo hiyo shida, haiwezekani watu walipo milioni 15 wako Ikulu milioni 20, alafu hawa polisi wadogo hawana nyumba za maana za kulala, hawana ration, hawana nini. Ndio maana kulikuwa na welfare. Kama mna welfare basi viwanda vya sukari hivyo ni vya kwetu, shusheni bei.
Na muhakikishe kwamba watu na kipaumbele. Rudisheni National Milling, magari ya polisi, magari ya National Milling, mnajua kabisa polisi Morogoro wako ngapi, polisi Dodoma Central wako ngapi. Anajua kabisa sukari yao nakwenda ananunua pale, huyu ni private atapata kilo 3 kwa mwezi. Napiga hesabu inapita pale, hata kama ananunua kwa bei, lakini unajua bei iko nafuu. Vinginevyo tutatengeneza majambazi wengi. Sisi tumeandaa vijana wengi, tumewatrain, tumewapeleka nje na wamerudi. Sasa hivi tuna migodi ya machimbo, tumetafuta vitalu, lakini yuko mtu anaitwa Sambode Mtui. Jamaa amekwenda Julius Milambo pale, amekata nani, amepewa control number, amelipa 800,000, hajapewa risiti, amenyimwa leseni na huyo Sambode Mtui. Sasa huyo Mtui tunaomba, na sio leseni moja, nyingine alikuwa nayo akaenda kurenew akanyang'anywa na hela ameshalipa 800,000. Sasa Katibu Mkuu Wizara ya Madini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa watu maafisa wa Wizara ya Madini mikoa mbalimbali na Morogoro wamegeuka kuwa kama Mungu au ma RMO. Huyu RMO Emmanuel Shija mliyempeleka Lindi, bado kule na kwenyewe ni vurugu, malalamiko kibao. Sasa watu kwa sababu wanasema analindwa Mheshimiwa Doto Biteko, sawa, ni vizuri ajue kama hao watu wake au ndugu zake hawana akili ya utu, wana akili ya vitabu tu. Kwa hiyo tunasema kwamba hivyo vitaru tunavyonyang'anywa ni mali ya watoto, ni mali ya wapiganaji wa chini kwa chini. Kama vipi Mheshimiwa Waziri Mkuu unataka tuje kusalimia nyumbani kwako, takuja, alafu mwambie IGP andae FFU hapo na mabomu na nini. Hao vijana watakuja mikono mitupu tu, kwa sababu hao wanakuja kwa baba yao. Alafu muamrishe IGP amrisha vijana wake wafanye wanachokifanya, kwa sababu tumeshachoka sasa. Kila tunakojaribu kukimbilia kutafuta riziki tunaingiliwa, tunanyang'anywa. Sasa tunaomba serikali, tunaipa wiki mbili tu, huyo Mtui atoe hizo leseni bila masharti, au huyo Mtui mumhamishe mpeleke kwingine, maana mtu akiharibu anahamishwa, sio anapigwa chini. Huruma ya Mama Samia na watu waliomzunguka, hii ndio inafanya nchi inakuwa na dhuluma. Watu wananyang'anywa maeneo yao, wananyang'anywa viwanja, kila kitu. Kama huyu afisa usalama Bwana Jefferson Nko amechukua eneo langu tu hivi hivi. Mimi nimeomba tangu 2017 na risiti ya serikali na nilikuwa na barua ya kijiji, lakini polisi wamemlinda, TAKUKURU wamemlinda Morogoro. Na mimi nilitoa taarifa Pangawe, kambi ya jeshi, na Kizuka, Ngerengere kote niliripoti kwamba bwana, mimi niko hapa, mkiona napiga baruti au nafanya kazi usiku msishangae. Lakini jamaa anachukua eneo langu kiurahisi tu, kwa sababu alikuwa mtumishi wa usalama taifa, na nikatoa taarifa ya usalama taifa, lakini wakamlinda. Kwa hiyo napenda nitoe taarifa kwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia wasaidizi wako, mwambie Jefferson Nko tuwajisalimishe. Kwa sababu yeye asifikiri huko Afrikana anakoishi au anaposali hapo kigango cha Mbezi Tangibovu hatujui, na hiyo nyumba yake Tangibovu tunaijua wanakokaa watoto wake, kila every movement yake tunaielewa. Kwa hiyo tunasubiri maamuzi yenu nyinyi serikali, arudishe eneo letu, kwa sababu na hizo document alizokuwa nazo ni za forgery, na document zote tunazo alizogushi. Ukizitaji Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa tayari kuziwasilisha. Na huyo Mtui muulize Katibu Mkuu Wizara ya Madini, aseme hizo leseni hajatoa au vipi. Risiti tunazo hapo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukihitaji tutapiga picha, tutakutumia hizo risiti. Kama inawezekana serikali irudishe hela yetu 1,600,000, kwa sababu sisi hela hizi tumekopa. Kwa sababu hivyo viwanja tumekopa zaidi ya milioni 10. Sisi tunatumia akili, hatutumii microscope wala nini. Serikali inakosa mapato, tumeshindwa kuchimba sasa hivi mwezi karibia wa 4. Huyo bwana Mtui amejifanya kama yeye ni bosi. Tunajua aishakula hela, tunamtumu kula hela sehemu nyingine. Ataka kuuza eneo hilo. Lakini tunapenda kueleza Mheshimiwa Makamu wa Rais, hayo maeneo yetu yatakuwa moto hayo. Watu watakutana na nyuki, watakutana na majoka makubwa. Kwa hiyo usishangae hata aje mganga kutoka Oman hatofanya kitu, hata atoke Saudia. Kwa sababu uganga wote si umetoka Israeli. Uchawi wote umetoka Israeli, umetoka Middle East, Misri.
Kwa hiyo pale hayo maeneo yatakuja kuwa ya moto. Asante sana.